Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Dr. Tumaini Haonga, ni kaimu mkurugenzi msaidizi wa elimu ya afya kwa umma, Wizara ya Afya. Kupitia eneo la elimu ya afya kwa umma, mikakati mbalimbali imetekelezwa ambayo inalenga kufanya jamii iwe na uelewa wa kutosha, kufahamu nini wananchi wanatakiwa kufanya ili kuendelea kuwa salama, lakini kudhibiti maambukizi haya na kuzuia ugonjwa huu usienee maeneo mengine nchini. Katika utekelezaji wa hilo, tumefanya shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na uhamasishaji wa wananchi moja kwa moja katika maeneo ambapo wananchi wanapatikana. Ili kuwafikia wananchi maeneo ambapo wanapatikana, serikali imeweza kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa kuwajengea uwezo wahudumu wapatao 1322 ambao kati yao wahudumu 198 wanatoka katika halmashauri ya Bukoba Manispaa na wahudumu wanaobaki wanatoka katika halmashauri ya Bukoba Vijijini. Hizi halmashauri ndizo ambazo zilipata athari ya moja kwa moja ya uwepo wa maambukizi. Kwa hiyo tuliona kwanza tuweke wahudumu wa afya ngazi ya jamii waliojengewa uwezo. Sambamba na kuwatumia wahudumu wa afya ya jamii, tumeweza pia kutoa magari 8 ya matangazo, ambayo haya magari 8 yanakuwa na wataalamu wa afya, lakini yakiwa na mfumo wa mziki na sauti kupitia ujumbe wenye maudhui yaliyorekodiwa baada ya kuwa yameandaliwa na Wizara ya Afya. Haya magari 8 ndiyo ambayo mnayaona yakiwa kwenye maeneo mbalimbali ya mitaa, kwenye halmashauri ya manispaa, lakini na halmashauri ya Bukoba Vijijini. Na tangu jana tarehe 6 April tumeweza kupeleka pia magari mawili mawili kwa halmashauri ya Misenyi na halmashauri ya Muleba. Sambamba na kutumia hii mikakati, tunaendelea pia kushirikiana na viongozi wa dini, ambapo tayari mpaka jana tumeweza kutoa mafunzo ya kuwajengea uwezo na kueleweshana namna nzuri ya kushughulika na janga hili kwa viongozi wa dini 310, ambapo tunashirikiana na shirika la UNICEF pamoja na Tanzania Interfaith Partnership TIP pamoja na uongozi wa mkoa. Sambamba na hilo, tunaendelea kusambaza vielelezo vya kutoa elimu ya afya kwa jamii. Unaweza kuona maeneo mbalimbali ya mitaa kuna mabango kwa maana ya posters, lakini tuna pia vipeperushi vidogo vidogo ambavyo waelimishaji katika jamii wanapewa, viongozi wa dini wanapewa mmoja mmoja, ili wapate ujumbe stahiki na ufafanuzi wa kutosha na kuweza kujibu maswali ambayo wanaulizwa na wale ambao wanawaelimisha katika ngazi ya jamii. Tumetembelea shule zote katika halmashauri ya manispaa ya Bukoba na kwenye shule zilizopo katika halmashauri ya Bukoba Vijijini, ambapo walimu pamoja na wanafunzi wamepewa elimu na kuhamasishwa kuhusu njia za kujikinga na ugonjwa huu. Sambamba na kufika kwenye taasisi za elimu, pia timu ya wataalamu wa kutoa elimu wametembelea taasisi nyingine. Kwa mfano kwenye magereza, tumeweza kutembelea magereza yote hapa manispaa ya Bukoba, ikiwa ni pamoja na gereza kuu pamoja na magereza mengine yaliyopo kwenye manispaa ya Bukoba Vijijini. Tumetembelea maeneo maalum ya huduma za ulinzi na usalama kama maeneo ya jeshi, tumetembelea maeneo ya polisi ambapo watumishi na wafanyakazi katika taasisi hizo wameweza kupewa elimu kuhusu njia za kujikinga na huu ugonjwa wa Marburg, huku wakiendelea kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Pia vielelezo mbalimbali vya kutoa elimu vimekuwa vikipelekwa kwenye taasisi hizo. Tumeweza pia kuwatumia waandishi wa habari, pamoja na kwamba tunafanya nao kazi kwa kushirikiana na kuwa sehemu ya timu za uhamasishaji, lakini tumefanya semina kwa waandishi wa habari, ambao hii semina ilihudhuriwa na waandishi wa habari 45 wa hapa mkoani Kagera na wengine wanaoripoti kwenye vyombo vya habari vinavyosikika kitaifa, lengo likiwa ni kuwapa uelewa wa kutosha kuhusu ugonjwa wa Marburg na kuwaomba mchango wao katika kutoa elimu, kutoa ufafanuzi na kutoa ufafanuzi ambao ni sahihi kwenye jamii wakati huu tukiwa tunakabiliana na ugonjwa wa Marburg. Kwenye hili la ufafanuzi sahihi tuliweza pia kuangazia swala la waandishi wa habari kutumia misamiati sahihi kulingana na magonjwa Haya ya mlipuko. Kuna masuala kama tukizungumza wahisiwa ina maana gani? Watu waliotangamana na wagonjwa ina maana gani? Mtu aliyethibitika kuwa na ugonjwa ina maana gani? Dhana hizi zote tumeweza kuzifafanua vizuri kwa waandishi wa habari ili kuwafanya wenzetu wakiwa wanaunga mkono jitihada hizi, basi taarifa wanazozitoa kwenye vyombo vya habari vya kimkoa, redio za kijamii na vyombo vya habari vya kitaifa, ikiwa ni pamoja na mitandao ya kijamii, ziwe ni taarifa sahihi ambazo haziwezi kuleta taharuki kwenye jamii lakini na taifa letu.
Kwa majina naitwa Dr. Isesa Ndakaniki, mganga mkuu mkoa wa Kagera. Nipende tu kusema kwamba baada ya kuunganisha nguvu ya kupitia wizara yetu ya afya, ofisi ya Rais TAMISEMI, ofisi ya Waziri Mkuu inayoshughulikia majanga, lakini pia na ofisi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na wadau, ni kwamba hasa kwenye eneo la uelimishaji na uhamasishaji, lakini pia utoaji wa tahadhari mbalimbali katika jamii, mwitikio ni mkubwa. Kwanza tumekuwa na nguvu ya pamoja ya kuweza kuwafikia wananchi. Tumeweza kuwatumia watoa huduma ngazi ya jamii kwa misaada ya wadau wetu, lakini na wizara zetu zote watoa wetu huduma za afya ngazi ya jamii wameweza kufikia jamii moja kwenye mikutano mbalimbali au kwenye mikusanyiko, lakini sasa hivi watoa huduma ngazi ya jamii wakishirikiana na vijana wetu wa Red Cross wanapita nyumba kwa nyumba kuhamasisha, kutoa elimu, kutoa tahadhari na kutoa taratibu ambazo mwananchi anaweza akazifata haraka iwezekanavyo endapo atasikia dalili za ugonjwa wa Marburg. Wananchi wa Kagera, mi naomba washirikiane, watoe ushirikiano mkubwa kama ambapo elimu mbalimbali inavyotolewa, wawe tayari kushirikiana na watoa huduma ngazi za afya, lakini watoa huduma mbalimbali ambao wanawafikia, lakini washirikiane na wote ambao watawafikia kwenye jamii yao.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Uhamiaji Thomas Fusi. Mimi ni afisa uhamiaji mkoa wa Kagera. Leo nashukuru tumepata elimu kutoka Wizara ya Afya juu ya ugonjwa huu wa hatari wa Marburg ambao uko mkoani Kagera. Elimu hii tumeipata na kuielewa vizuri, na baada ya hapo tutaisambaza kwa watu mbalimbali wakiwamo wateja. Idara ya uhamiaji inahudumia wateja wa aina mbalimbali, wanaomba pasipoti, wanaomba visa, wanaomba permit. Kwa hiyo tuna mkusanyiko mkubwa ambao sisi tuna uwezo wa kuifikisha hii elimu kama tulivyopewa na Wizara ya Afya, na tunaahidi kufanya kila jitihada za kuhakikisha kwamba wageni wote wanaokuja kupata huduma katika ofisi yetu wananawa mikono kwa maelekezo tuliyopewa, na ndoo za maji zipo, sanitizer zipo. Kwa hiyo tutakuwa tunahakikisha kwamba mgeni yote kabla hajafika kaunta ya passport au ofisi yote ya kupata huduma amekuwa amenawa mikono, na mtu yeyote ambaye tutamsuspect kwamba ana dalili kama tulivyoelekezwa na Wizara ya Afya, basi tutatumia namba ya simu ambayo tumepewa na wataalamu hapa ya 199 kuijulisha Wizara ya Afya ili waweze kuchukua hatua za kuweza kumkinga mtu huyo. Mkoa wa Kagera pia una mipaka mingi. Kimsingi sisi tuna mipaka 7 katika mkoa wa Kagera, na elimu hii tutaisambaza pamoja kwamba Wizara ya Afya wanaendelea kutoa elimu katika maeneo hayo, lakini mimi kama afisa uhamiaji mkoa nitakuwa napita katika mipaka hiyo na kuelimisha na kukumbusha watu wajibu wa watu wakati wanaohudumia kuchukua tahadhari kubwa kabisa dhidi ya ugonjwa huu hatari.